Kwanza kwa majina naitwa Ida Boniface, ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika wa mkoa wa Shinyanga. Tumetoa pongezi kwa chama kikuu cha KACU kwa kazi kubwa na nzuri wanaoifanya. Kwanza ni kusimamia ushirika wao kwa maana ya chama kikuu chenyewe na shughuli zake za uendeshaji za kila siku, lakini pia kusimamia vyama wanachama wake. Lakini pia KACU wamekuwa na ushirika mkubwa sana ambao umepelekea chama hiki kupata hati safi. Hati safi sio jambo jepesi kama ambavyo mmeliona, ni jitihada kubwa zimefanywa za usimamizi. Manake ni kwamba kwenye lugha ya kihasibu wanasema chama kimeweza kucomply na zile sheria za kihasibu, kwamba vitu vyake vyote vimekwenda kadiri ambavyo viwango vya kihasibu vinataka. Kwa hiyo tumewapongeza kwa hilo, kwa sababu vyama vingi hapa tu katika mkoa wa Shinyanga nina vyama vikuu vya upili vinne, lakini ambavyo vimepata hati safi ni mojawapo ni KACU, lakini nina vyama ambavyo vimepata hati mbaya, kwa mfano chama cha mkoani Shinyanga pale. Kwa hiyo hii sio jambo dogo, ni jambo ambalo linahitaji kupongezwa kwa jitihada hizi wanazozifanya.
Leo nimehudhuria mkutano wa 28 wa KACU, nilialikwa kuhudhuria kama mwenyekiti mstaafu. Ninashukuru kwa hilo mwenyekiti na bodi yake. Lakini pamoja na hayo nishukuru tu kwa ujumla, nimeona KACU nilivyoiacha na leo maendeleo ni makubwa, kwa kweli ni jambo la kihistoria. Na niwaombe tu hata viongozi wengine wanaofuata wajaribu kuiga huu mtindo wa kukiendeleza chama. Chombo hiki ni chetu na lakini kinahitajika na vizazi vijavyo.
Naitwa Pascal Mayengo Ndibatio, ni mwenyekiti mstaafu wa chama kikuu cha KACU wa awamu ya tatu. Niseme kwa kweli nimealikwa katika mkutano huu wa 28 ambao kimsingi nimeshuhudia mabadiliko makubwa. Nikikumbuka kule mwanzoni bajeti yangu au makadirio ya mapato yangu yalikuwa milioni 100. Leo nimeshuhudia makadirio yanapitishwa ya bilioni 12. Lakini nipende kukumbuka tu hata waasisi wangu wa awali hayati Mzee Ntejo ambaye alifanya kazi ya kukiandikisha chama, alifanya kubwa. Lakini nikimkumbuka hayati Mzee Ndazi naye alifanya kazi kubwa sana ya kupigania mgawanyisho wa mali. Nikija mimi nimesimamia habari za mwendelezo wa ofisi kwa maana ya jineri, lakini nilipigania mambo ya dola, mambo ya kulipa madeni, maana nilikikuta chama kiko kwenye madeni ya hali ya juu sana, nikakamilisha malipo. Lakini nimkumbuke mdogo wangu Tangawizi ambaye alisimamia ununuzi mpya wa vipuri vya jinari ambavyo viliendelezwa na Mheshimiwa Cherehani. Hadi leo tunaona sasa chombo kwa maana ya jineri inafanya kazi kubwa ya kuchakata pamba. Kwa hiyo naendelea kusema hata wale wanaotufuata basi waendelee kuacha nyayo kama ambazo waasisi wetu wa mbele na sisi tuliopo hapa tumeacha nyayo.
Kwanza mimi niendelee kumshukuru sana Mungu sana kwa sababu ni historia ambayo tunaendelea kuiandika. Tunapokutana na wenye viti walioilea KACU, walioianzisha KACU, walionilea mimi, tuko na afya njema. Ni jambo kwanza la kumshukuru Mungu. Lakini kibinafsi kwa kweli niwashukuru sana watangulizi wangu, kwanza na Pascal Mayengo Ndibatio na kuja na Saidi Bulime Tangawizi ambaye yeye ndo amesema kizaa chema alinizaa mimi kwa sababu nimekuwa makamu wake. Amenifundisha, amenilea, amenielekeza, lakini pia nilikuwa msikivu. Kwa kweli binafsi naendelea kumshukuru sana, lakini nimshukuru sana mwenyekiti wa KACU kwa sababu amekumbuka watangulizi wake wote na leo wamekutana hapa, ni baraka tosha. Lakini binafsi kwa kazi wanazozifanya ni kubwa sana. Sisi kama watangulizi wake tunaendelea kuwaunga mkono, tunaendelea kuwasapoti, na wote kama bodi nzima waoneshe mshikamano kwa ajili ya kuijenga KACU, wajenge viwanda, waongeze oilimili, wajenge ili wanufaishe wakulima wao kimapato. Niendelee kumshukuru pia mrajisi wa vyama vya ushirika kwa usimamizi mzuri. Umeona hati safi zimekuwa nyingi. Ni mrajisi kafanya kazi ya kutoa elimu. Niwapongeze COASCO, ni kazi ambayo wameifanya ya kukagua na kuelekeza vyama vya ushirika. Niombe na vyama vya ushirika vingine vyote viige kutoka KACU, wasiwakimbie wakaguzi, kwa sababu kuna vyama vingine wanakimbia wakaguzi. Mkaguzi sio polisi.